اللهم ثواب ذلك وثواب مثل ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا مولانا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمنا وأصحابنا وأزواجنا ومحامنا وأهل ود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أسانا إليه وأحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. وقصدنا هذه القراءة لأجله وسببه وأنت أعلم باسمه ونسبه وأصوله وفروعه وحواشيه. اللهم اجعلها فداء لها من النار، اللهم اجعلها فداء لها من النار، اللهم اجعلها فداء لها من النار، اللهم اجعلها فكاكا لها من النار، اللهم اجعلها فكاكا لها من النار، اللهم اجعلها فكاكا لها من النار ومن عذاب القبر من أهوال يوم القيامة. واغفر لهم وارحمهم واجمعنا معهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له الأهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم.
Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa bisanad almuttasil ila al-imam Abi Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakr al-Qurtubi rahimahullah qala an qawli ta'ala وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم إلى آخر الآية. Jana tulisita katika kisa cha Nabii Musa na watu wake kwa kumalizia aya inayosema wa min qaumi Musa ummatun yahduna bilhaq wa bihi ya'dilun. Na kutokana na Nabii Musa, pamoja na kwamba wapo watu ambao ni wakaidi, wakorofi, masugu, kila siku wanabishana mtume wao. Pamoja na hayo yote, wapo wengine ndani ya kaumu ya Nabii Musa ambao ni watu wema, wanafuata mema na wanaamrisha watu wengine wafanye mema, na vile vile wanapohukumu wanahukumu kwa uadilifu. Tukasema katika aya hii miongoni mwao ni watu ambao baada ya Nabii Musa kufa wakaja wakamfuata Mtume Muhammad. Wote wa Nabii Musa wamekuja kumfuata Mtume Muhammad, na miongoni mwao nikamtaja Abdullah ibn Salam ambaye alikuwa katika wanaomfuata Nabii Musa, lakini wakati wa Mtume alipotokea alimwamini Mtume na akawa Muislamu mwema sana. Sasa Mwenyezi Mungu anarudia kuzungumza kisa cha Nabii Musa na watu wake. Hizi aya zilizopita hapa mbili zilikuwa jumla mu'taridha, zimeingia katikati, na nikaelezea kwa nini zimeingia pale. Alivyomaliza aya hizi mbili, Mwenyezi Mungu anarudi kutusimulia kupitia Mtume Muhammad kisa cha Nabii Musa na watu wake. Nilisema na sote tunajua kwamba wafuasi wa Nabii Musa Bani Israil Kwa ujumla wao ni watu wakorofi, wakaidi, masugu. Wakiambiwa msichana wanajibu usiku, wakiambiwa nendeni hivi wanakwenda kiubavu ubavu, wakiambiwa ingieni Baitul Maqdis kwa kuinama kuonesha unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, wanageuka wanaingia kinyume nyume. Ni watu wakaidi sana. Pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu alikuwa siku zote akiwaamrisha jambo wakalifanya kinyume yake, wakatokea wachache wakafuata. Mwenyezi Mungu huwapatiliza wale waliofanya maovu, lakini anarudia kuwapa neema zake. Kama tunavyojua, baada ya Nabii Musa kuwavusha watu wake katika Bahari al-Ahmar, Red Sea, kutoka Masri kumkimbia Firauni, na Firauni akawafuata nyuma. Alipoingia Nabii Musa anatoka upande wa pili, Firauni akaingia na yeye katikati ya bahari. Firauni baada ya ufirauni wake wote ndo anasema amantu bi rabbi Musa wa Harun. Mwenyezi Mungu akamjibu anamwambia, alana waqad asaita min qabl falyawma nunajjika bibadanik litakuna liman khalfaka aya. Sasa ndio unamwamini Mwenyezi Mungu? Miaka yote wakati wote unawaadhibu Bani Israili, sasa ndio unakubali kwamba Mwenyezi Mungu waliomwamini Musa na Harun ndio wa haki? Basi leo tutakuokoa kiwiliwili chako tu, ili kiwe funzo na darasa na maonyo kwa wengine watakaokuja baada yako. Hiyo ilikuwa zaidi ya miaka 6500 iliyopita. Mtume Muhammad alijuaje kwamba na mwili wa Firauni upo? Miaka 6000, miaka 5000 kabla ya Mtume na miaka 6400 hadi hivi sasa. Lakini Mtume kabashiria katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu kamuokoa Firauni mwili wake tu ili awe funzo kwa sisi. Wale wanapata nafasi kwenda Masri wakaingia makumbusho ya mafirauni wanamkuta mpaka leo yupo. Hawajavuka maji, hawajakeuka miguuni Bani Israili wanamwabudu ng'ombe. Maji hawajakauka miguuni mwao na tope za Red Sea hazijakauka, wanamwabudu ng'ombe. Washasahau yote. Ndio Bani Israili. Ndio Mwenyezi Mungu akawapiga bakora ya kutangatanga katika jangwa la Sina miaka 40. Hawajui wanakwenda wapi. Lakini pamoja na hayo, pamoja na mateso aliyowapa, alikuwa akiwateremshia neema pale pale katika jangwa la Tihi. Na miongoni mwake ni hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu anazitaja. Anasema waqatta'nahum 12 asbata, tukawagawa Bani Israil katika makundi 12, vizazi 12, ndio maana ya sibt. Tuliwagawa katika vizazi 12. Saidina Hasan al-Hussein anaitwa Sibton Rasulillah, wajukuu wa Mtume. Kwa hivyo asbatan tuliwagawa kwa mujibu wa vizazi vyao. Na kama mnavyojua Bani Israeli wamegawiwa katika vizazi 12. Hawa ndio watoto wa Nabii Ibrahim mpaka Yaqub, 12. Na pale walipokuwa wapo katika jangwa la Sina, Mwenyezi Mungu akawagawa vile vile katika makundi 12. Kwa nini? Kwa sababu ni watu kama walivyosema walikuwa korofi, rahisi sana kufitinishana wao kwa wao. Kila mmoja anataka kumfitinisha mwenziwe asimtii Mwenyezi Mungu. Lakini kama ilivyokuwa kawaida ya Bani Israili, bali kawaida wanadamu wote duniani, mkiwa uko mmoja, Basi ni vigumu nyinyi kufitinishana wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi mtakuwa sasa hivi wa kuwafitinisha gurupu jingine. Ndio Mwenyezi Mungu akawagawa hivyo ili wasifitinishane wenyewe kwa wenyewe, lakini watambuane kwamba huyu ni Bani Yahodha, huyu ni Bani Yala, makabila 12, huu ni ukoo wa Ismail. Baadaye hiyo wote hawa waligawiwa hivyo, akawagawa na ikawa sio vizazi tu, lakini kila kizazi ukawa umma peke yake. Umma ni watu wenye malengo mamoja, karibu mawazo mamoja, wenye maslahi pamoja, wanaokaa pamoja, ndio umma. Na mtu akiwa anaishi katika wanadamu wenziwe, akawa yeye peke yake katika mambo ya kumwamini Mwenyezi Mungu ndiye anayemwamini Mwenyezi Mungu, wakati wengine hawamwamini Mwenyezi Mungu, yeye anaitwa umma kwa sababu anatofautiana na wenziwe wote. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwita Nabii Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan hanifan musliman, peke yake ilikuwa ni umma. Na ndivyo inavyokwenda katika maisha ya wanadamu. Watu wakiwa wamoja, wanasikilizana, wana imani moja, wana itikadi moja, wana maslahi mamoja, watatokea wakorofi ndani yake, lakini unajulikana huu ni umma. Kwa hivyo hawa 12 mapote haya, kila mmoja likawa sio kizazi tu wameweka mshikamano, lakini ikajaliwa ni umma peke yake. Na hawa walipokuwa wanatangatanga katika jangwa lile miaka 40, hawalimi, hakuna chakula, hakuna maji, jangwa. Baadhi wanaabudu ng'ombe wengine. Walimwendea Nabii Musa akamwambia, kama wewe kweli ni mtume, sisi tuna kiu, hatupate maji hapa, hatuna chakula, muombe Mola wako atuletee maji na chakula. Ndio hapa anasema wa auhaina ila Musa idh istasqahu qaumuhu an idrib bi'asaka alhajara fanbajasat minhu 12 aina qad alima kullu unasin mashrabahum. Hapa kuna takdim na taakhir. Mwenyezi Mungu kutaja, kamtanguliza Musa kwamba tulimpa wahi Musa pale watapokuja watu wake kumuomba awapatie maji, kwamba chukua fimbo yako lipige jabali litapasuka, na likipasuka zitatoka chemchemi 12. Kila umma katika hawa Bani Israil hapo katika nini jangwa hilo atajua chemchemi yake ipo wapi. Takdim na taakhir. Kwa nini? Kwa sababu mtume ndiye anastahili kwanza, kwamba kapewa wahi wa atachoulizwa kabla ya kuulizwa. Kwa hivyo kamtanguliza kumtaja Nabii Musa kabla ya kutaja maombi ya watu wake watakaokuja kumuomba. Ndio akasema wa auhaina ila Musa, mapema tulimwambia, idh istasqahu qaumuhu, watu wake watapokuja kumuomba mvua au kumuomba maji. Kuomba mvua au maji inaitwa al-istisqa. Mtume alisali salatu al-istisqa na kuwafundisha masahaba. Tulimwambia chukua fimbo yako, piga jabali lilikuwa mbele yako hapo, litapasuka itoke chemchemi 12. Kila mmoja katika watu wako atajua chemchemi yake ipo wapi, ili msije wakaanza kupigana. Lakini akimuona anayekunywa pale ndugu yake au jamaa yake atakuwa afadhali. Wanasema kuna mwanasiasa mmoja, waziri mkuu wa Singapore, mimi nilikuwa balozi kule, alinambia tatizo letu sisi hapa Singapore kwa upande wa nafasi ndio sawa sawa na tatizo lenu nyinyi Zanzibar. Hatuna nafasi ya kutosha, kisiwa hakipanuki, lakini nyinyi mnaongezeka. Sasa sisi tuna mambo mengi ya kutugombanisha kuliko nyinyi, kwa sababu sisi hapa tuna Wachina, tuna Wahindu, tuna nani hawa Wamalay na kadhalika, makundi mbalimbali, lakini hatugombani wala hatupigani, kwa sababu unatizama mtu akikugonga hivi, kaka jirani yako, nafasi ndogo, akikugonga unamtizama, ah, kumbe ka jamaa yangu, basi usifanye tena. Lakini akigongwa na mtu ambaye si jamaa yake, ataanza kumshambulia. Kwa hivyo tumefanya nini sisi hapa? Anasema sisi badala ya kujenga nyumba zetu na mji wetu hivi, tumejenga mji wetu hivi, tumekwenda juu. Kwa hivyo mtu halalamiki akigongwa na mtu mwingine, hata akiwa nani, hata mwambia usifanye bwana tena hivi, lakini akiwa jamaa yake mwenyewe anambia, ndugu yangu, teke la kuku haliumizi mwanawe. Lakini nyinyi Zanzibar, kisiwa chenu kama chetu na chenu kikubwa kuliko sisi. Ikiwa mtaendelea maisha yenu myafanye hivi, tumeyatawanye, mtagombana wenyewe kwa wenyewe. Huyu nani? Huyu si kwao hapa, yule Mwarabu, huyu Mwafrika, huyu nani? Mtabaguana. Na kweli yalitokea hayo, na ndio hawa umma hawa Bani Israili wakafanya kila mmoja kundi lake na kila mmoja ajue mahala pake pa kunywa maji katika jangwa ambao kuna matatizo. Kwa hivyo kad alima kullu unasin mashrabahum, kila kikundi, kila umma umejua maji yake anakunywa wapi. Hiyo ni neema aliyowateremshia Mwenyezi Mungu, licha ya kwamba wametoka maji hayajawakauka miguuni, wanakwenda kumwabudu ng'ombe. Isitoshe, baada ya kuwapa maji haya na kila mmoja kujua kisima chake kipo wapi, anasema wadhallalna alaihimul ghamama, tukawateremshia kiwingu chenye kivuli kinawafuata kila wanapokwenda. Wapo jangwani, lakini wapigwi na jua. Wakihama hapa wakaenda kule na kivuli juu kinawafuata. Neema hizo nyingine za Mwenyezi Mungu, licha ya kufuru zao, licha ya inadi yao, kawapa alghamam, kana kwamba haitoshi. Akaambia, akasema wa anzalna alaihimul manna wassalwa, tukawateremshia chakula cha man na salwa. Man ni kwa wale sijui kama siku hizi mambo haya yapo, lakini walioishi miaka 50 60 ya mwanzo mwanzo, kuna kitu kinaitwa gubiti. Sijui kama sasa gubiti zipo. Gubiti ni sukari inachanganywa na kitu hivi inakuwa kitamu sana. Nadhani siku za sikukuu wanafanya mfano wake, wanatia sukari katika mashini inazunguka, inatoa kama ndevu au nywele hivi nyepesi. Mfano ule ni man. Mpaka leo ukienda Palestine au ukienda Misri au Jordan unakuta hii man inauzwa, lakini wanaipika, wanaitengeneza wenyewe. Mwenyezi Mungu aliwateremshia Bani Israeli kutoka mbinguni kama theluji. Imeteremka mbinguni man kama theluji, tamu nzuri, kawapa na maji ya kunywa. Kama haitoshi akawateremshia na salwa. Salwa ni nyama ya ndege mchanga hajapea, wameteremshiwa tayari ya kula tu, ya kufuru zao. Ukenda nchi za kama nini za Mashariki ya Kati zilizokuwa katikati kweli, na hapa nakusudia Palestina, Misri, Jordan zinopakana pale na Palestina, ambao ndiko walipoishia kaumu Musa. Ipo hii man na salwa inauzwa kwa majina mbalimbali. Wengine wanaita man Wengine wanaita narjabin, wengine wanaita na isalu wanaita samani, lakini ndio ile ile taaddadat alasma'u wa shay'u wahidun, majina mbalimbali lakini kitu ndio kile kile. Ipo vitu hivi mpaka leo, kama ya kutosha. Lakini Mwenyezi Mungu akaambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni kila kizuri tutachokuteremshieni au tulichokuteremshieni, kuleni, si haramu. Lakini pamoja na hayo yote hawakuwa watu wenye kumtii na kumfuata Mwenyezi Mungu, bado wakiendelea na ukaidi wao, wakiendelea na inadi yao, wakiendelea na kejeli zao. Kama hawajamfanyia kejeli Nabii Musa, watamfanyia Nabii Musa wakimlenga Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu bado atawaadhibu kidogo, alafu anawateremshia tena neema zake. Kwa sababu Bani Israili si kama sisi. Bani Israili hawakupewa sala kusali kila siku, hawakuwa na sala. Sala zao ni kuomba dua tu, lakini sala kurukuu na kusujudu hawakuwa nazo. Hawakuwa na kufunga saumu kama tunafunga sisi. Saumu yao ilikuwa pengine kujizuia kula hiki na usile kile, na vingine kuleni, ndio saumu yao, ni ibada zao. Kwa hivyo ibada zao zilikuwa kuamrishwa kutenda jambo, lakini zaidi kuamrishwa kujizuia kufanya jambo. Ndio maisha ya Bani Israeli walikuwa wakipewa hivyo. Mambo yao mengi ni ya kukatazwa, tena wanakatazwa mambo ambayo kwa wao ya kawaida. Fungeni wiki nzima, lakini ikifika siku fulani, tarehe fulani, msifunge. Wao watafunga. Kuleni kila kitu, lakini msile nyama ya nguruwe, watakula. Tena siku ile wanaambiwa ndio watafanya wao. Ndio Bani Israeli. Tabia yao ukaidi, hulka yao ukaidi na inadi, isokuwa wachache tu. Kwa hivyo alipomaliza aya hii Mwenyezi Mungu kusema kwamba tumewatengezea maji, tumewapa maji, tumewapa mani, tumewapa salwa, tumewapa kila kitu, tukaambia kuleni. Lakini juu ya yote hayo wakawa wanarudia yale visa vyao vile vile vya inadi na kufuru, tukawateremshia adhabu. Na walistahiki kuteremshiwa adhabu kwa sababu wama dhalamuna, haja watudhulumu sisi, hawajatupatia kasoro yoyote sisi, yani Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akizungumza anazungumza sisi, si maana Mwenyezi Mungu na malaika wake, hapana. Hii inaitwa royal we, ni dhamiri ya utukufu. Marais wote wa viongozi duniani leo akiletewa sheria kutoka bungeni aitie saini, inatengenezwa hivi ile sheria kwa Kiswahili kwa mfano inasema sisi, anajitaja rais yule fulani bin fulani, rais wa Jamhuri ya Tanzania, baada ya kuzingatia hili na kuzingatia hili na kuzingatia hili, tunaamuru yafuatayo. Alafu anataja. Waingereza wanasema, Queen anasema we Elizabeth II, after considering X and Y and Z, we decree the following. Inaitwa royal we. Haimaanishi na wengine, inamaanisha yeye mwenyewe, lakini kwa utukufu wake na uwezo wake anajiita sisi. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anasema wama dhalamuna, hawajatudhulumu sisi, hawajatunyima kitu chochote sisi, walakin anfusahum kanu yadhlimun, walikuwa wakijidhulumu nafsi zao. Dhulma inagawika mafungu mengi. Dhulma ya kwanza ni mtu kuitesa nafsi yake au kuisokomeza nafsi yake katika mambo ya motoni. Umeidhulumu nafsi yako, haikuumbwa hivyo, wewe ndio ulioidhulumu. Dhuluma ya pili, unamdhulumu mwanadamu mwenzio kwa chake. Dhuluma ya tatu, unadhulumu Mwenyezi Mungu kwa kuchukua kitu alichokuambia ukitende ukitendi. Ile ni dhulma dhidi ya Mwenyezi Mungu. Hadhulumiki, lakini wewe ndio unafanya jambo vile, linakurudia mwenyewe.
Dhulma yako mwenyewe nafsi yako inasameheka kwa kutubu, kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mlango wa toba ufungwi mpaka jua lichomoze magharibi kwenda mashariki, au mpaka kiama cha mtu kimjie. Kama yule nani Firauni alipokuwa anakufa kiama chake namjia, hakuna kutubu. Lakini nini, dhuluma iliyokuwa baina yako na mwanadamu mwenzio lazima irudishwe, haisameheki, hata uwe na thawabu ukubwa wake kama dunia nzima, ile utailipa tu, utake usitake. Na kulipa kwake ni kulipizwa au kulipishwa siku ya Kiyama. Mtume anasema atadruna manil muflis, mnamjua nini nani mtu aliyefilisika? Masahaba akasema naam, man laisa hu dirhamun wala dinar, mtu ambaye hana shilingi wala dola wala senti, huyo ndio mfilisi. Mtume akasema hapana, muflis ni yule aliyofika siku ya Kiyama akafufuliwa, akakutikana amali zake njema ni nyingi mno za kuweza kumpeleka peponi, lakini kabla ya kuambiwa haya nenda peponi, anatokea mtu anasema mimi kandhulumu hichi huyu, kanyang'anya mali yangu, nataka nirudishiwe. Hana cha kurudisha. Mwenyezi Mungu anaambia malaika, megeni sehemu ya thawabu zake mumpe huyu. Kazi inakwenda hivyo hivyo, inafungua ile thawabu zake mpaka zinakuwa nil, muflis, karko wanasema Wahindi, hana chochote, hana mbele hana nyuma. Bado wanakuja watu kudai, wanamuuliza tufanye nini? Anasema chukueni dhambi za huyu mwenye deni huyu, mtupieni yeye. Inamegwa anatupiwa huyu, inamegwa anatupia yeye, mpaka sasa dhambi zake ni nyingi za kumpeleka motoni. Alikuwa ende peponi, lakini anakwenda motoni kwa dhuluma za watu. Ndio maana ukamsikia Mtume anasema akifa mtu akaletewa, ulizeni ana deni huyu, anadaiwa? Kama anadai masala mengine, lakini hasa anadaiwa. Akiambiwa naam anadaiwa, anasema msalieni wenyewe. Mpaka baadaye neema zilipozidi, Mtume ndo akawa anasema atakayekufa nikaletewa nimsalie na ana deni nitalibeba mimi, kwa sababu anatoa katika Baitul Mal, ili kuwashajiisha watu waliosilimu na ambao pengine alikuwa na uwezo au kwa sababu mbalimbali. Lakini deni la mwanadamu mwenzio halisameheki. Na si lazima liwe deni la pesa tu au deni la mali tu au deni la ardhi au nyumba umemnyang'anya mtu. Hata kumtukana na kumvunjia heshima yake, deni ya nafsi yako. Ndio maana unaambiwa ukifanya jambo baya lifuatilize kwa jema, litalifuta. Yani anza kulimbika thawabu za mambo ambayo umeyafanya wewe, si kutokana na amali zako njema, lakini umefanya makosa ya makusudi. Fanya jema. Ukifanya nini sayia, atbi'aha bilhasana tamhuha. Ufanye jambo baya, iwe kwa makosa, iwe kwa tubu, rudi kwa Mwenyezi Mungu, toa sadaka, itafuta ile. Ndio hivyo nasema dhulma ya mtu hairudi. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'maluhu adh-dhalimun innama yuakhiruhum ila yawmin tashkhasu fihi alqulub wal absar. Msidhani Mwenyezi Mungu kawasahau wenye kudhulumu. Hapana, anawapururia tu mpaka siku itapokuja yakakodoka macho yao. Israeli yupo anachukua roho, macho imekudokoka toka hivi. Siku ile ndio utajua nini kupatilizwa kwa dhuluma za watu. Ama dhuluma baina yako na Mwenyezi Mungu, hata ikiwa dhuluma ya kukufuru, kumshirikisha, kumkufuru, maadamu utarudi kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kiama chako, Mwenyezi Mungu anakubali toba natakana, vinginevyo utakwenda na dhambi zako.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hapa, sio si hawa kama makosa yao haya hawakutudhulumu sisi, hawajatuchukulia chochote kwetu sisi Bani Israili, walakin kanu anfusahum yadhlimun, walikuwa wakidhulumu nafsi zao wenyewe na kuzitesa nafsi zao wenyewe kwa watayopewa. Mwenyezi Mungu anaendelea kutaja ukaidi wao kwamba na wakiambiwa na Mwenyezi Mungu, wa idha qila lahum uskunu hadhihi alqarya, nendeni mkitoka katika jangwa la Sina, nendeni Jerusalem, mgeuzi hayo mji huo ndio kijiji chenu, ndio ardhi yenu ya kuishi. Wa idha qila lahum uskunu hadhihi alqarya wakulu minha haithu shitum, kuleni kila mnachokitaka kizuri, kwa sababu nimesema ibada zao wao ni kuzuiwa nini wasile. Lakini hapa ameambiwa nendeni Jerusalem, na Jerusalem ni katika ardhi ambazo kuna rutuba. Wapalestina mpaka leo wana makonde zao, pamoja na kwamba ni jangwa. Nendeni kule na kuleni kile chokuwepo mlichokitaka, isipokuwa mlivyokatazwa. Waqulu hitta, mnapoingia katika mji huo semeni hitta. Na hitta maana yake tufutie madhambi yetu, tuondelee mizigo tuliotutwika iwe hafifu. Wao wakenda kule, badala ya kusema hitta wakasema hinta. Herufi zile zile wakabadilisha tu, badala ya hitta wamesema hinta, ngano. Ukorofi wa Bani Israeli. Na ingieni, wadkhulul baba sujada, ingieni katika miji ya zamani. Kwa wale waliokwenda walioishi nchi za Kiarabu, waliotembea nchi za Kiarabu, wanajua ukienda katika kijiji cha watu utakuta kijiji aghlabu kimejengewa ngome, kimezungushwa na kuna lango kubwa la kuingilia katika kijiji kile. Na Baitul Maqdis ilikuwa hivyo hivyo, hata Makka ilikuwa hivyo hivyo. Katika kila eneo la kuingilia njia kuu kuna mlango mkubwa. Kwa hivyo naambiwa wadkhulul baba, mkiingia katika mlango wa Baitul Maqdis ingieni sujadan, mmeinamisha vichwa vyenu. Mkifanya hivyo, naghfir lakum khati'atikum, tutakufutieni hayo madhambi zenu, baada ya kutuomba tukufutieni. Na zaidi kwa wale watakaofuata wanachoambiwa, wasanazidul muhsinin, tutaongezea neema zaidi wale wanaotenda wema. Lakini fabadala alladhina dhalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, wakenda wakabadilisha mambo, wakabadilisha maneno juu chini, songo mbingo, wameambiwa fanya hivyo, wamefanya vingine. Fa arsalna alaihim rijzan, tukawateremshia adhabu kizaazaa kutoka mbinguni. Rijz ni kizaazaa chochote kinachotoka mbinguni kinaitwa rijz. Kizaazaa chochote kinachotoka ardhini kinaitwa zilzala, tetemeko la ardhi, au ardhi kupasuka ikakumezeni, au mafuriko yakaja yakakusombeni. Lakini mkiletewa rijz ni adhabu inotoka mbinguni ikaja ikakumalizeni. Inaweza ikawa moto ukakufekeni nyote. Adhabu yote inatoka mbinguni inaitwa rijz. Kwa hivyo anasema fa arsalna alaihim, tukawateremshia rijzan mina samai, kutoka mbinguni. Kwa nini? Bima kanu yadhlimun, kwa dhuluma zao walizokuwa wakizifanya, kudhulumu nafsi zao, kukataa kufanya walioamrishwa na kufanya kinyume yake. Tayib, aya imemalizika hapa, itaendelea kidogo, lakini hebu tuiangalie aya hii, mna mafunzo gani ndani yake na mna nini na nini ambayo sisi Waislamu tunasimuliwa haya na Mayahudi wenyewe waliokuwa wakisimuliwa na Mtume Muhammad wajifunze kutokana nayo. Kwanza tunafunzwa kwamba watu kugawika katika makabila au makundi au maumma au nchi, uzalendo, uraia, yote haya si sababu ya kutukanana wala kudharauliana wala kunyanyasana. Ni alama tu hizi zimepewa ili watu wa aina moja, nasaba moja, tumbo moja washikamane zaidi, na ikiwa wataweza kushikamana wenyewe kwa wenyewe, wasifitinishane, wataweza wakitaka kushikamana na kundi jingine bila ya kugombana. Na ndio Uislamu. Uislamu hauna uadui na mtu yote kwa sababu ya kabila lake wala rangi yake wala itikadi yake. Usimuone mtu kwa sababu haamini unavyoamini wewe kama ndio adui yako. Si adui yako, mwanadamu mwenzio. Chukia vitendo vyake, usimchukie yeye. Yeye mwache na Mola wake, usiingie katikati wewe. Naam, utamfanyia uadui anayekufanyia uadui. Wajazau sayyi'a sayyi'atu mithluha. Lakini mtu hajakufanyia chochote, hajakutesa, hajakufanyia uadui, yeye tu anaabudu sanamu, si adui yako, si adui yako huyo, ni mwanadamu mwenzio. Ila kuna mambo maalum hutakiwi ufanye naye, usimwozeshe wala usiwe mtoto wake. Yako mambo kama hayo unakatazwa, lakini kwamba yeye ni adui yako utoke umfanyie uadui na kumtukana na kumnyanyasa, la, Uislamu haukubali. Uislamu ni maana ya neno Islam ni peace, ni usalama, ni amani, ni utulivu. Wewe uishi katika amani na kila aliyokuwa mbele yako naye aishi katika amani. Wewe usimfanyie shari yeye, wala yeye asikufanyie shari wewe. Akikufanyia shari, fa in uqibtum faaqibu bimithli alladhi uqibtum. Akikufanyia mtu ubaya kwa dhulma, mlipe vile vile. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu anasema wala afu, kusamehe ni bora zaidi. Waarabu anasema alafu inda almaqdira, thawabu kubwa unazipata mtu ni kusamehe pale unapokuwa na uwezo wa kumlipiza kisasi. Kakupiga kibao, unaruhusiwa kumpiga kibao. Kibao kile kiwa kina nguvu zaidi kuliko yake, unaruhusiwa kumpiga kibao, lakini unatakiwa umfanyie kile kile aliyofanyia wewe, bimithli ma waqibtum bihi. Sio kupiga kibao unampiga bunduki, sivyo hivyo. Lakini ukisamehe unapata thawabu zaidi, na yule matusi yake na kunyanyasa kwake na kuonea kakumegea dhambi zako kachukua. Mtume alikuwa amekaa na masahaba, akatokea mmoja anamtukana mwenziwe matusi ya nguo. Yule mtu kanyamaza kimya, azama chini. Baada ya muda akaona matusi mengi sana, akainuka kumjibu. Mtume akasema subhanallah, sasa umekuwa sawa naye. Pale uliponyamaza alikuwa yeye anachukua dhambi zako tu. Ulipofungua mdomo kumjibu, mmekuwa sawa nyote wawili. Saidina Abubakar alikuwa akimjia mtu akamtukana, anamwambia Allah yafik, afaka Allah, Allah yahdik, hamjibu. Imam Shafi ambaye alikuwa na maadui wengi sana Misri, kwa sababu alikuwa hodari, mwanachuoni mkubwa, kwa hivyo alikuwa anahusudiwa sana na watu. Imam Shafi alikuwa akitoka katika darasa zake, hutokea wahuni wa mjini, mashehe wanaitwa wengine, wanaanza kumtukana. Imam Shafi anakwenda kidogo kidogo na wanamtukana, wanamfuata mpaka anafika mlangoni kwake. Akifika mlangoni anasimama, anageuka, anageukia, anasimama chini, wao wanaendelea kumtukana. Wanafunzi wake anamwambia humjibu, anasema hawa wananitukana mimi, nikiondoka nani anasikia? Mwache nisikia mimi, lakini mimi siwezi kuwajibu. Mpaka wakishachoka wakaenda zake, anambia haya, kwa herini, anaingia nyumbani kwake. Usijibu matusi ya mtu, usijibu mtu kakudharau, kakunyanyasa, mnyamazie, mpuze. Ukimjibu unakuwa sawa naye, umekaa nini daraja moja. Yukhatibuni safihu bikulli qubhin, Imam Shafi anasema wa akrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan wa azidu hilman kaudin zadahu alihraqu tiba.
Safihi, mjuvi, muhuni, ananitukana kwa kila matusi, na mimi ninachukia kufungua mdomo wangu kumjibu. Yukhatibuni safihu bikulli qubhin wa akrahu an akuna lahu mujiba. Yazidu safahatan, anazidi uhuni wake, anazidi ukaidi wake, anazidi kupata dhambi. Wa azidu hilman, na mimi ninazidi kupata mpole. Mfano wangu na wake kaudin, kama udi huu wa mawardi nini, ukitia katika moto, kila ukiungua unatoa nini? Harufu nzuri. Kwa hivyo yeye anaungua, mimi ninanukia. Kaudin zadahu alihraqu tiba. Halafu yeye anasema idha nataqa safihu fala tujibhu fa khairu min ijabatihi sukutu fa in ajabta anhu ta'azzama wa in sakatta kamadan yamutu. Safihi akufungulia mdomo akakutukana, usimjibu, kwani ukimjibu tu anapanda kiburi, ala, kumbe nimemchoma yule, anakutukana tena. Kama moto, kila ukimwagia mafuta petroli unazidi kuwaka. Kwa hivyo kakutukana, ukaambia na wewe mwenyewe, anapanda. Kumbe yale nikikusemea inakuuma, anaongeza zaidi. Imam Shafi anasema akikutukana mtu usimjibu. Fa khairu min ijabati sukutu, bora jawabu bora ya kumpa ni kumnyamazia. Ukimjibu unampa kiburi, na ukimnyamazia kwa uchungu anakufa kama ndani ya mtu. Kwa hivyo usimjibu. Ndio hivyo anasema hapa kwamba nani hawa Mayahudi walikuwa wamejaliwa kupewa kila sababu wasigombane, wasitukanane, waishi kwa salama kama tunavyotakiwa sisi Waislamu zaidi kuliko wao, tuishi kwa salama na kila mtu. Wao wameitwa Bani Israili, sisi tumeitwa Muslimun. Ni watu wenye kusalimisha nafsi zao na kuwasalimisha wengine. Ni watu ambao wanasalimisha nafsi yao kwa Mwenyezi Mungu, kufuata alioamrisha na kuyaacha aliyokataza. Ndio maana akaitwa Muslim. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenziwe wanasalimika naye kutokana na ulimi wake na mkono wake. Hatukani mtu, hamnyanyasi mtu, hamsemi mtu, hampigi mtu, hamchukulii mtu kitu chake. Huyo ndio Muislamu. Na ndivyo tunavyotakiwa sote binadamu tuwe hivi, lakini sisi zaidi, sisi zaidi, sababu Uislamu ndio uliotuunganisha. Hii nimelizungumzia katika jambo tunatakiwa tujifunze kutokana na kisa hichi cha kutotawanyika, cha kutogombana wenyewe kwa wenyewe, ya kutotukanana na kadhalika, na kwamba makundi yetu haya tuliopewa, huyu si Mwarabu, huyu Mshihiri, si huyu Mhindi, huyu si nani, huyu nani, ni alama tu hizi, maboya maboya tu tumepewa. Kwa sababu anasema nini? Ya ayuha nnas ittaqullaha alladhi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha shu'uban wa qabaila litaarafu. Bas mjuane tu kwamba huyu ni Said bin Abdallah Mshirazi, huyu Said bin Abdallah Mwarabu, huyu Said bin Abdallah Mshihiri, huyu Said bin bas, ili mjuane. Inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu ni mcha Mungu zaidi kuliko wengine. Basi ukishakuwa unamuogopa Mwenyezi Mungu sawa sawa, basi wewe ni bora kuliko yoyote ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu duni yako, chini yako. Hiyo ndo nini tunatakiwa tujifunze katika matukio haya. Ni mafarakano ya Bani Israili ndio yaliwapelekea kufanya visa walivyofanya, wakapata mateso waliyopata. Hilo la kwanza. La pili, tunafundishwa katika aya hii kwamba muujiza akipewa mtume unatoka kwa Mwenyezi Mungu, si uchawi wala afanye mwenyewe, na akidai kwamba yeye ndio anafanya, si mtume huyo, kama alivyodai Firauni, hata mimi ninahuisha na kufisha. Kamwita askari, mwite yule, muue huyo, na huyu si muue, si hivyo nimefanya nini? Ndio Nabii Musa akamwambia nini? Mwambie Mwenyezi Mungu analeta jua kutoka mashariki kwenda magharibi, faati biha min almaghrib fabuhita alladhi kafar. Muujiza huwezi kudai wewe unafanya muujiza, anata Mwenyezi Mungu. Ndio anasema tunafunzwa hapa kwamba Mwenyezi Mungu alimfunza Nabii Isa jawabu kabla ya kuulizwa swala. Wa auhaina ila Musa idh istasqahu qaumu an idrib bi'asaka. Muujiza ni kutoka Mwenyezi Mungu, hautoi kwa mtu, kwa mwanadamu. Tunafundishwa vile katika hii aya kwamba ukikufuru neema za Mwenyezi Mungu alizokupa atakuadhibisha. Tujifunze haya. Anatufundisha vile vile umma waliotangulia walikuwa wakiteremshiwa neema wazi wazi, dhahir shahir. Sisi tunateremshiwa vile vile dhahir shahir. Unatoka na mbegu yako, mbegu, sisemi mche, mbegu, maana hata migomba ina mbegu zake asili yake, mbegu inazikwa. Ukila ndizi ndani, wakati mwingine saizi sisi hapa Zanzibar tunaita ndizi za kizungu, ndani uweze akatokea kijikoko kidogo, ile ndio mbegu ya nani ile. Ukiipanda ile utatoka mgomba. Mgomba unazaa nini? Unazaa ndizi. Umezitoa wapi wewe? Kwambie hata ukija na mche ukauweka, kama hujazaa, Mwenyezi Mungu anauzalisha. Neema dhahira wa batina tunapewa, lakini tunakufuru mpaka leo. Akipata hili nimepata mimi kwa kazi yangu niliyofanya. Kazi gani uliyofanya? Mbona wengine kuna mia kama wewe wanafanya hawapati? Hata wewe siku nyingine unafanya upati. Unalima, unaweka miche na kila kitu, hakuna kinachoota. Mwenyezi Mungu hajataka kukupa. Kwa hivyo shukuru unachopata. Jua amekupa Mwenyezi Mungu, sio nguvu zako, si juhudi zako, si jitihada zako. Alokupa Mwenyezi Mungu, na kila ukimshukuru anakuzidishia. La in shakartum la azidannakum. Shukuru Mwenyezi Mungu atakuzidishia neema zake. Tunajifunza hapa vile vile kutokana na visa vyao haya. Tunajifunza wale wameteremshiwa mani na salwa. Sisi alhamdulillah, unaweka mbegu yako muda zako, hata ulishughulikii, unasubiri mvua ije. Mwenyezi Mungu ndo atilie shamba lako, atilie maji, wewe unajua kuvuna tu. Ni sawa sawa na hii mani na salwa, haina tofauti. Unatakiwa ushukuru, unatakiwa ule viliokuwa vizuri vyenye manufaa ndani ya mwili wako vinakusaidia, sio alkhabaith, sio vitu vya madhara, vitu vichafu, vitu vovu. Huwezi kusema mchicha na majani ya bangi zote mboga, haiwezekani. Majani ya bangi si mboga, ni bangi haram. Vipi utasema ni mboga? Ndio yale ya Mayahudi yale, fabadala alladhina dhalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Unakwenda kuchukua mchicha unaofananisha na majani ya bangi. Unaenda kuchukua tunda la kasumba unatoa nini utomvu, unasema hii ni sawa sawa na madafu, si madafu vile vile ndani yanatoka maji ninakunywa. Amekuhalalishieni vizuri na amekuharamishieni viovu vibaya. Acheni msije. Tunajifunza hapa, tunajifunza kwamba ukiamrishwa kitu ukaambiwa kaishi katika nchi hii, we Mwenyezi Mungu akupeleka we umezaliwa Zanzibar mjini, kajalia makazi yako Mwera, kajalia makazi yako Kidimni, kule nikakupeleka, ndio ile waskunu hadhi alqarya, kakae katika kijiji hichi, ndio maisha yako. Ukienda kule uwe mtu mwema, sio unakwenda kule kufisidisha watu, hata kujifisidi mwenyewe. Ingia kule ukiwa bado mtiifu wa Mwenyezi Mungu, omba maghfira kwa Mwenyezi Mungu na tenda mema ili waliokuwepo pale wakufuate. Sio unapelekwa kule omba maghfira unasema hinta. Ukiambiwa ingia kwa unyenyekevu, si ingia kwa kiburi, unageuka nyuma nyuma, unaingia au unaingia pale na magoma kuwaonyesha watu mimi ndo ninakuja sasa.
Tunajifunza kila mtu kwa daraja yake, na hapa kuna mambo mawili matatu nataka nieleze kwa nani. Nimesema sibt katika matamshi ya mwenye Qur'ani hapa, nataka niyafafanue kidogo. Sibt ni mjukuu na kizazi chake ndio sibt. Umma si sibt, anaweza wakawa sibt. Umma ni umati wa watu, na kwa ajili hiyo hakuna ubaya wala hakuna dhambi kushikamana na kizazi chako. Wa idha hadhara alqisma fa ulul qurba, ikitokea jambo la neema unataka kulifanya, anza na ndugu zako na jamaa zako. Mtume kamwambia mtu kuhusu sadaka, anambia nifanye nini? Kaambia kabla ya kutoa chochote kwanza ibda binafsika na wabiman, ibda binafsika wa ahlik, anza kwanza nafsi yako na wahudumie watu wako. Usiwe unaanza kutoa sadaka unapelekea watu wa mbali, unaacha ndugu zako na jamaa zako maskini. Ibda binafsika thumma biman taul, anza kwa nafsi yako, anza kujihudumia wewe, ujikidhie maisha yako ya lazima, halafu yule ambaye unalazimika kumlea na kumchunga, keo, watoto wako, halafu dhawil qurba, ndugu wa karibu na wewe zaidi, halafu al-abad fal-abad, katika ndugu zako hawa hawa, mtoto wa mdogo wako au kaka yako au dada yako yupo karibu kwako wewe zaidi kuliko mjukuu wa mjomba wako, lakini pia jamaa yako. Ndio Mtume anasema ibda binafsika thumma biman taul thumma al-aqrab fal-aqrab, halafu fal-abad. Sasa nenda toka nje katika jamaa zako mwenyewe. Ndio dini yetu inatufundisha. Nimesema jana usipeleke mshumaa msikitini nyumbani giza. Anza kuwasha taa nyumbani kwako, watu wako, watoto wako, ndugu zako wakae katika neema. Sio wewe unawasha huko giza unapeleka kutia umeme msikitini. Kwa nini? Ibda biman taul, anza nyumbani. Waingereza wanasema charity begins at home. Wema unaanza nyumbani, halafu ndio uende ukapeleke nje. Si kama upate thawabu ukaenda ukapeleka umeme msikitini, nyumbani kwako vibatari, utapata. Lakini Mwenyezi Mungu atakuuliza kwa nini umefanya hivi? Kwa nini hujaanza na watu wako nyumbani kwanza ukawekea umeme? Kwa nini unakwenda kununua friji au freezer unasema unalipeleka nyumba ya mayatima, kwako wewe hamna? Anza nyumbani, hata kifriji kidogo, halafu kanunue friji kubwa apelekee mayatima. Lakini usianze kwenda nyumbani kwa nje. Ibda biman taul, ibda binafsika kwanza, nasema jitazame mwenyewe. Thumma biman taul, yule ambaye unawajibika naye kumlea na kumtunza. Thumma al-aqrab fal-aqrab. Ndio Uislamu tunajifunza hapa kutokana na kisa cha Nabii Musa na watu wake, jinsi walivyoambiwa wake kwa makundi kwa makundi ya kikabila na ukoo, wahudumiane wenyewe kwa wenyewe kwanza. Tunajifunza hapa, tunajifunza kwamba kila mwenye kutenda wema anazidishiwa wema, wasanazidul muhsinin. Hakuna anayefanya wema akapunguziwa, hamna. Maadha amefanya wema, Mwenyezi Mungu lazima atakulipa wema. Wama jazau lihsan illa lihsan, atakulipa wema tu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dakhalat aljanna imra'atun yahudiyya ahira, mwanamke wa Kiyahudi malaya kaingizwa peponi kwa sababu ya nini?
Kamnywesha maji mbwa alikuwa na kiu. Alipita njiani mwanamke wa Kiyahudi, kiu kikambana. Kuna pahala kuna kisima, visima wako katika kwa Kiarabu si kama sisi. Visima vao mahala popote chini maji imetuama, kwa wanaita kisima kile. Kapita pale, kiu kimemshika. Malaya. Watoto wa mjini sio wanasema, tunasema changudoa sijui. Akateremka akanywa maji. Alipotoka juu anapanda akamkuta mbwa, akatoa ulimi na ha, ha, ha. Ikampitikia kwamba huyu kabanwa na kiu kama nilivyokuwa nimebanwa na mimi. Akateremka chini akavua kiatu chake, akajaza maji, akaja nacho juu, akamwekea, akamgidia mbwa yule, mbwa akanywa. Akamshukuru Mola wake. Mwenyezi Mungu saa ile ile alimwandikia aende peponi. Mbwa Allah yaizak kanyeshwa maji na malaya, lakini ni sababu yake kupeleka peponi. Wama jazau lihsan illa lihsan. Kinyume chake, dakhalat an-nara imra'atun fi hirratin habasatha ma at'amatha wala tarakatha ta'kulu min khashaish al-ard. Kaingia motoni mwanamke kwa sababu ya paka. Kamfunga, hakumpa chakula wala hakumwachilia huru akatoke nje akatafute riziki nje, kamfungia tu basi, kaingia motoni, pamoja na kwamba ana thawabu zake na amali nyingi. Dakhalat an-nara imra'atun fi hirratin. Na tulipokuwa wadogo katika wanafunzi wenzetu wakubwa wale pale msikiti Baraza, wakati mwingine mtu anajipa mamlaka kufasiri kitu hata akijui. Sitaki kumtaja mmoja katika wenzangu tulikuwa tukisoma, yeye kidogo alikuwa mkubwa, akisema dakhalat an-nara fi imra'atun fi hirratin, mwanamke dakhalat an-nara, mwanamke kaingizwa motoni ndani ya sura ya paka, kwa sababu imesema fi hirratin, kaingizwa dakhalat an-nara fi hirratin, lakini fi ni sababia, yani kaingizwa motoni kwa sababu ya kumtesa paka. Kwa hivyo wema ni wema, uovu ni uovu. Pili, jengine hili, ukiambiwa kitu kiseme kama ulivyoambiwa kukisema, usibadilishe, usiongeze, hasa ikiwa amri ile imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Umeambiwa msalie mtume kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala salati Ibrahimia. Msalie hivyo hivyo, usigeuze ukataka kuyataka mwenyewe. Unaweza ukapata yaliyolengwa pale, lakini hujafanya ulioamrishwa. Fanya lile lile ulioamrishwa. Ukiambiwa ukisitaka kusilimu useme ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Usibadilishe ukasema mimi nafikiri au nadhani kwamba Muhammad ni hujasema ulivyoambiwa. La tubaddil qawla ghayra alladhi qilta lak, ulioambiwa ndio uliseme, usibadilishe. Tunajifunza hapa, lakini juu ya yote haya tunajifunza vile vile kwamba katika Bani Israil, pamoja na ukaidi wao, pamoja na matatizo waliokuwa nayo ya kumwasi Mwenyezi Mungu, walikuwemo ndani yao waja wema wakiamwabudu Mwenyezi Mungu. Na waja wale ndio Mwenyezi Mungu alikuwa akiwalipa mema, lakini wakati huo huo akiwapatiliza wale wengine wanaokwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine huwapatiliza wale katika mkusanyiko ule ule waliokuwa watu wema ndani yake. Hisabu kesho, mvua ikiteremka ya neema inamkumba mwenye kiu na asiokuwa na kiu, inamkumba Muislamu na asiokuwa Muislamu. Na vile vile ikiteremka kizaazaa, ikateremka moto, ardhi ikatetemeka, kimbunga kaja, kinasomba kila kilichokuwa mbele yake. Hisabu kesho. Malik Abraha alitoka Uhabeshi kuikusudia Al-Kaaba akaivunje, kwa sababu ilikuwa inamkera.
Watu wote kila mahala, kabla Uislamu wanatoka kwenda Maka. Kuna nini? Anaambiwa kuna nyumba kunaitwa Al-Kaaba, anasema nyumba ya Mwenyezi Mungu. Watanishika adabu yao. Kakusanya majeshi, katoka nao na mafarasi, lakini yeye kapanda nani? Tembo. Ili tembo akifika kule ndiye avunje ile. Wakatoka wakaja, habari kawafika Makureshi wa Maka, waliogopa wakaogopa, wakatoka kwenda kujificha kwenye vilima na kwenye shi'ib, vichochoro vya maji milimani. Lakini Abraha hakuthubutu kufika, hakuthubutu kuingia Maka. Kando kando ya nje ya nani, Mwenyezi Mungu alimteremshia nakama ya ndege, ndege tu, kila mmoja na kijiwe chake mdomoni, katupia, wakaangamia, wakamezwa na ardhi saa ile ile. Ndio ile sura tunayosoma, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakageuka kama jani lililotobolewa kufa. Na hivyo ndio ilivyokwenda mambo ya Mwenyezi Mungu. Na pale ilipoteremka walipokuwa wale, hata kijiji kilichokuwa pale yaliwapata maafa yale, hisabu kesho. Na Mtume katoa katika tahadhari alizosema za alama za kiyama, anasema mwisho wa kiyama, mwisho wa masiku kutatoka umma unakuja, wataswaga wanyama wao na silaha zao kuja kuivunja Al-Kaaba. Lakini wakifika mahala fulani, kataja, wakifika mahala pale Mwenyezi Mungu atawameza, ardhi itapasuka iwameze, wamtokea wa mbele mpaka wa nyuma wote. Aisha akamwambia Mtume, hawa watakuwa wanapita katika vijiji vya Waislamu na hawa wa nyuma pengine huko wamefuata mkumbo hata hawahusiki, umehusu nini? Mtume akaambia, inapoteremka nakama ya Mwenyezi Mungu inamkumba aliyekuwemo na asiyekuwemo, madha yupo pale. Hisabu kesho, uchanganuzi kesho. Leo hapa ikija bakora kila mtu anaipata. Na ndio maana naona jana nilisema Mwenyezi Mungu katuletea sasa hivi ni janga la corona, kila aliyekuwepo karibu imempata, na ambaye hajachukua tahadhari au kachukua tahadhari, lakini Mwenyezi Mungu kajalia iwepo kwa pale pale alipoteremka. Na leo alhamdulillah, mimi binafsi ninavyoamini na kufuatilia swala zima hili la corona, naamini kwamba hili ni janga lililopikwa na watu kwa makusudi litumalize watu kama sisi. Tuko mbali huko, ni ile sisi na wao, limetengenezwa. Ukiliangalia sasa limetengenezwa lituangamize, lakini limewapasukia kifuani, wanateketea wenyewe zaidi kuliko tunavyoteketea sisi. Sasa hivi mtazame nani kavaa? Hamna. Sisemi tusivae, nasema likizidi tatizo na hili balaa hili likizidi, chukua tahadhari, iqilha wa tawakkal. Sio unasema Mwenyezi Mungu atanilinda. Hapana, chukua tahadhari halafu tawakkal ala Allah. Lakini ni balaa lilopikwa. Ndio maana unaona kwa wao kila kukizidi, kila kukicha, balaa wanakufa ni zaidi kuliko walokufa mwanzo. Kila siku wanafika mwingine mpaka 4000, lakini bado wengine hawajazindukana bado kwamba hii ni laana na adhabu, rijzan minas samaa. Badala ya kutubu na kurudi, wao wamo katika kutafuta mali, kumnyang'anya kila mtu, kumdhulumu kila mtu, peleka vita, peleka magomvi hapa, wanyang'anye hawa, chukua ardhi yao. Wameigeuza miungu watu juu ya ardhi. Mwenyezi Mungu anawachapa. Mwenyezi Mungu atulinde na mambo kama haya, atufanye tuwe Waislamu kweli wenye kusalimisha nafsi zao kwa Mwenyezi Mungu, wakaishi kwa amani na kila aliyokuwa mbele yake anaishi kwa amani. Ajalie tuwe Waislamu wa kweli, Tunafuata tunaloambiwa, tunajiepusha tunalokatazwa. Tusiingie katika mabalaa kama haya. Tuwe wavumilivu, watulivu, tunamsikia Mtume aliotuamrisha na tunayafuata kwa kauli na vitendo. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda.
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وأثبت الوجد خطي عبرتي وضع مثل البهار على خديك والعالم. نعم سرى طيف ما نهوى فأرقني، والحب يعترض اللذات بالآلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى
يا واسع الكرم.
يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي، عادتك حالي على سري بمستترين عن الوشاة ولا دائي بمنحسم. يا رب بالمصطفى بلغ
مقاصدنا
مقاصدنا واغفر لنا
ما مضى يا واسع الكرم.
ما حطني النصح لكن لست أسمع، إن المحب عن العذال في صامت. إني اتهمت نصيح الشيب في عاد، والشيب أبعد في صفح عن التهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وقرابات لنا في ديننا ما أهل قطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر أنت أكرم من ستر. والصلاة الله تغشى المصطفى
من إلى الحق دعانا والوفاء
بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Kwa muda wa miezi 3 akamkuta baba yake kwa watoto.